Sio kuficha. Sasa hii ni upuzi wa kuona mimi I don't do nonsense, eh?
Ah, peana tu babe. Ni dakika tu kidogo.
Ikianza hii upuzi hata wewe nitakuacha hapa, utanipata home.
Ah, babe, niache aje huku na tumekaa na wewe.
So let's go. Hebu kwanza mpe simu yake twende kwa sini upuzi mumeanza.
Ah, mbona unakasirika? So you are hiding something.
For what? Si unashidanga nayo.
Ah, peana simu.
Nikija kwa nyumba na izimanga.
Ah.
Simu kwanza wewe.
Nikikupigia simu, si wacha nisome.
Hebu hii simu yangu wewe.
Nikikupigia simu unashinda tu ukisema
Hebu simu yangu wewe.
Babe, kwani uko na watoto na uniambiangi?
Sasa unasema jua nini kwanza?
Au uniambiangi uko na watoto?
Hebu we. Ngoja kwanza.
Hujai niambia uko na watoto?
Mnaongea jua nini hapa unajua?
Hapana.
sikiza venye amesema watoto wana have kwenda shule na
Watoto wa gani?
Sasa hii ni
Huyu mama
wewe
nini?
Gift ndio nani?
nikikupigia simu hutaki kushika.
Hii ni mambo ya kitambo sana.
Huyu
Sasa tunaongea
Na ndio maana huko unataka simu yako ishikwe.
sasa kwani simu hii ni mambo ya upuzi baby ya kitambo.
haya.
Nikwambia hii ni upuzi.
Hapana, sio upuzi. Ah, mama Gift ni nani?
Nikwambia ni ya kitambo.
Mama Gift ni nani?
Hii ni ya
Ah,
Sikia venye amesema
kitambo. Na wewe ni nini
mama Gift ni nani?
jua
bado unaendelea kusoma shwari?
Hapana.
Unafanya nini?
Gift ana have kuingia form 1.
Hebu hii simu yangu.
Gift ana have kuingia form 1. Hata
We, na wewe.
Ah, acha tumcall.
Eh?
sasa mzee shida iko wapi?
Wewe umekuja kuleta nini hapa?
Mzee shida iko wapi?
Tulikuja kununua gari hapa, kuna hata ujinga gani hapa wewe? Eh? Eh?
Tulisikizana tuongee.
Tukasikizana nini?
Hapana, achana na yeye, achana na yeye.
We.
Muache, muache, wewe ni virgin.
Nilikupata kitambo wewe.
Eh, 6 years.
Nilifika mimi ni baji, eh?
Umeongelesha na bibi yako. Enda, ataenda bro.
We.
Nipeleki we na wewe.
Anina babe.
Huu mwaka lazima nitafosi, yani mtake msitake, mtatuita bosi. Huu mwaka manze, tuko ndani ya field na mengi yanaongelewa kule nje. As we Team True K TV tunasema hatubanduki na tuko pale, waongee mangapi, hata kama wanaongea, si tunasema kazi inaendelea juu tunajua kenye tunafanya, tunafanya kenye tunajua. So mi nimesema watu wote wenye mmetushikilia mkono, mi nimesema asanteni sana, na bado si tutaendelea kuwaletea uhondo wenu. Na nikiongea hivi sitaki kuongea sana juu utamu ndo ule utamu, utamu, utamu. Director wameona utamu, achana na hawa nyuma ya hiyo lori, Nyuma ya hiyo lori sasa, hapo hivyo kuna kautamu kana kujia kando,
Hawa wanaharibu tamu.
wanaharibu utamu. Wacha wapite wapite kwanza, yeah. Wanaharibu utamu. Sasa utamu ndio hiyo. Mwingine anasemanga ni tamu. Wacha tuwapee kenye tunawapea. Director, hao watu wasihepe. Ah, hawakuji huku tena, hawakuji, wanaingia tena. Utamu inapotea bwana, utamu inapotea bwana, utamu inapotea bwana. Niende ama nisiende?
Lazima
Niende. Huyu mzaa anaweza nipiga. Acha tu niwakute mimi ni nani. Hi guys, thanks for your support. Keep on subscribing, comment, share and like manze. Watu wote mwenye mmesimama na sisi tumesema thank you. And as we Team True K TV hatubanduki na bado tuko pale, tunasema shukrani kwa watu wote mmesimama na sisi. Bila kusahau pale, kumbukeni at Reality Spark Media tuko mbele, lakini director wangu siku moja nitakuja kupiga up. Juu nikiongea hapa saa hizi, wacha niwakute. Director unakuja polepole, wasikuone, usiharibu. Kuja, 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 kuja. Kuja ujifiche, kuja ujifiche.
Gari ya madam inaweza kuwa mzuri sana.
Wow, nunua gari. Huu mwaka.
Sasa ni automatic.
Hii haijatembea barabara ya Kenya.
Ni automatic, imagine.
Wow.
Na ni auto.
Wow.
Eh.
Inajitaje?
Hii ni Nissan X-Trail.
Oh, tanki yake inatoshanaje?
Hii ni 2 liter.
2 liters.
Eh,
Wow, for how many kilometers?
Wow.
hii inaenda 15 kilometers per liter.
Oh, 15 kilometers. Oh, babe, I think this is good.
Na baby amunanga zile hybrid.
Hybrid ziko.
Ehe.
Hybrid ziko. Eh.
Yeah, at least hiyo economic kiasi,
Eh.
Excuse.
but before we get to that kidogo tu we are basic kiasi, eh?
Naomba niongeleshe kidogo. Bro, ni aje?
Babe, angalia
Hadi sky sana.
hata at least.
Okay.
Eh.
Wow.
Unaona bado ni mpya.
Hii ni new, oh, new shape X-ray.
Hata plates bado. Eh.
Inafunguliwa mbele ama hapa nyuma?
Unaweza fungua hapa na bado unaweza fungua mbele.
Mzee,
Oh.
Vile tunapenda.
naomba niwaongeleshe kidogo.
Eh.
Oh, sawa sawa.
Kidogo tu ni kwangu hapa inafanya
Madam, naomba niwaongeleshe kidogo.
Tuko biashara kidogo.
Ah, bro, naelewa uko kazi.
Eh.
Mimi naitwa Kitozi, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Tyson from Tuti Motors, yeah.
Tyson. Oh, hapo kunaitwa Tuti
Tuti Motors.
Ah, babe,
Motors.
Yeah.
Na niko na
Angalia by
Nilikuwa
wageni hapa wamekuja kututembelea leo.
the way. Wow.
nataka kuongelesha hawa kidogo tu.
Babe, hii nayo
Hey, I think this is good. Kwa sababu ya familia, si
7 seater
Boxi.
ndio?
just for you.
Wow.
Hiyo ni sliding yako, sliding
The people can sit here.
Okay, mzee. Cheki.
wewe na familia.
Naomba excuse tu.
Everyone.
Naomba tu mnisikize kidogo tu.
Please.
No, ulikuwa unasema
Naomba tu.
Ah, excuse man.
aje?
Are you okay?
Naomba. Yes, I'm okay.
Yeah, tumekuja hapa. At least we are doing something with my wife here, eh?
Okay, hata yangu haikai. Naweza hata waongezea mafuta ya gari. Nawaomba tu. Naomba tu mnisikize kidogo tu.
We are loaded, we don't need your money, eh?
Madam, please excuse.
So please, eh? We don't so
Naomba tu
Yeah.
You heard him.
Eh?
about mambo yote ya gari, kila kitu iko huku.
You heard him.
Kila kitu iko hapa.
Na kama hii sasa tuseme ametamani na
Kama hii, hata hii bado tunaweza kukutolea China, tukuletee huku Japan.
Oh, you can also import.
Okay, naomba siniongee na huyu kidogo alafu basi niongee na nyinyi.
babe. Sawa, hiyo ni yenu.
Nawaomba tu. Okay.
Oh, anafanya huku, eh? Babe.
Huyu amko na yeye
Ah, hapana. Anikoja hii. So this is your choice. Seriously?
Yes, I'm very serious.
You never disturb me again.
No. I won't.
Mzee, cheki mzee.
Angalia.
Mzee, nataka kuambia kidogo.
Wow.
na price ziko very
Mzee,
Ah, we bana,
fair.
cheki.
we, kwani huku kwenu kuna kuanga na subwama, what's going on?
Kuna biashara niko nazo
Ah, biashara for
Take
na nilikuwa naomba
now.
it easy, babe. Let's listen to him.
niwafanyie. Yeah, biashara tu.
Hata tumsikize aende.
Si kitu mbaya. Thank you bro.
Who are you?
My name is Kito. Naitwa Kito.
Eh, yes.
Natoka from True K TV. Nilikuwa nataka kuwaongelesha. Hata mkiangalia pale kuna kamera. Siwezi kuwa nawafanyia kitu mbaya. Ukiangalia pale kuna kamera.
So what do you need?
Siwezi.
But mbona mtu record?
Okay, nilikuwa naomba kuwaongelesha.
Tulikuwa na biashara gani na wewe na kununua gari?
Okay, mnaweza tu nisikiza msikie nataka kuambia nini.
About what?
Okay, I'm sorry kama
Ama mtu akinunua gari kwa anaanzanga kuchukua ama what?
Huyu hapana, hapana, hata sijui ametoka wapi.
Okay, naomba tu mnisikize. Kama itakuwa mbaya, I will just go. Sina ubaya na nyinyi.
It's okay. What do you want?
Okay, si kwa ubaya, naitwa Kitoo. Wacha tujuane kwa majina kwanza. Juu siwezi ongelesha na watu sijui.
No, about names, leave them alone, eh? Yes.
Oh, okay.
Yeah, we, sema tu biashara.
Okay, mi naitwa Kitoo then na okay, saizi venye hali iko hivi huku nje, huwa najaribu kuangalia watu wako kwa familia. Sasa kwa mfano, nimesikia ukiita huyu madamu wako.
Not madam. This is my beautiful sweetheart.
Aya, you are beautiful sweetheart. Hapo nilikuwa nataka kufika.
Yeah. This is my babe.
Oh.
Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. Nilikuwa ningependa kuongelesha kidogo kuhusu mambo ya relationship. It's like nyinyi mkiwa hivi watu wakubwa, mnaweza tusaidia kuguide wale hapo young couples. Unaona nyinyi watu wakubwa. So it's like tunafanyanga interview kwa watu wame grow relationship kaa nyinyi, kusaidia kuguide wale wako kwa young relationship.
Can we do this later?
Unaona?
'Cause kuna mahali naingia mkutano na nimekuja tu hapa nimalizane na gari,
Ningeomba tu mngenipea tu like sikiza one. Iko hivi, iko hivi. Mngenipea tu saizi ni saa 10 na dakika 20.
ama tufanye hivi. Tufanye hivi, hii biashara tufanye siku ingine, we can go on
Hapana, hapana,
Wacha siwezi nini?
another next, eh?
hapana.
Iko hivi, wacha nimalize.
'Cause huyu anapoteza masaa yangu.
Sipotezi. Niko tu saizi ni saa 10 na 20.
Yes.
Before ifike na 45 mimi nitakuwa nimeenda na ndawachia ya mafuta kidogo tu hata kama ndawachia.
Hatutaki pesa yako, hatungekuja kununua gari tukihitaji msaada wako.
Okay.
So about your money, please keep it for yourself.
Okay, thank you, lakini mtanisikiza, si ndio?
2 minutes.
Babe, let's listen to him.
Okay, so see you are dating.
Yes.
So mi nataka tu mtusaidie kufunza wale young couples wenye wana come through how mnaweza survive, how mnaweza kaa, si ndio? Sijui kama tu si kwa ubaya, kama mngeanza tu kutuambia na majina juu sitakuita nani ama mzee ama nikuita nani ama mama, ni vizuri kutumia jina yako. So sijui unaitwa nani?
Naitwa Suzy.
Unaitwa Suzy. Hii side ingine.
Naitwa Tebo.
Tembo. Okay, Tembo, Mr. Tembo na Madam Suzy, mimi naitwa Kitoo. Na nimefurahia kusikia that nyinyi mko in a relationship. Nimeanza maswali kidogo, sijajua mmekaa.
Not relationship, we live together as husband and wife.
Oh, you live together. Oh, sijajua mmekaa muda upi saa hizi kwa ndoa.
Around 6 years.
Around 6 years.
Yes.
Mama, ni ukweli?
Eh, ni ukweli six and a half.
Mshaanza kujibu maswali. Hii kwa muda mmekaa, how was the relationship? Yaani mnaenda aje?
Imekuwa tu poa. I thank God. Eh, Junior ndo ametumaintain, lakini unajua kukosangi changamoto hapa na pale.
Sasa pale wale watu wako pale nje, sasa kama wewe madam unaweza waambia changamoto ni kama gani ama kama wanataka kuepuka hizo changamoto wana have kufanya aje?
Zinakuanga. Oh, okay. Ukitaka kuepuka, it's okay.
Unaweza tu angalia kamera ukiongea.
Ukitaka kuepuka changamoto, I think you are supposed to avoid nini simu ya partner wako at all costs. Una avoid simu ya partner wako at all costs. Alafu kama mlikuwa na issue, una learn on how to solve that issue. Si ati mmechapana leo issue nini nini, mmezozana, alafu mnaachia hapo. Mnafaa mna nini, mna solve hiyo issue yenyu. I think that's all I know.
That is all you know.
Yes.
Baba yetu.
We unaweza ambia aje the young man mwenye anakuja anataka akuwe kaa wewe na akuwe with a very beautiful, unasema marriage kaa hii yako. Unaweza mwambia aje?
Mambo ni mengi ya kuambia, but patient pace, eh?
Patient pace, yeah. Hapo ndo tu.
Lazima kwanza kuwe mtulivu, usiende kurukia kila mtu unaona huko, jua mwenye unamjua, mpende. Then most of all, trusting.
Si tusimame hivi ndo tusikuwe tumesimama. Naomba tu kama tunaweza simama hapa hivi ndo tusikuwe tume.
Na hii kazi yako imekuwa mingi.
Unaweza simamia huko madamu wetu tu. Bro, nimeshukuru. Wacha wafunze vijana kidogo alafu turudi hapo kwako. Ehe.
So ya muhimu sana, sana ni kutrust each other, kuaminiana, kuacha mambo mengi.
Trust each other.
Mkiwa na mambo tu mnaisolve nyinyi wenyewe.
Si nyinyi wenyewe.
Cause tusipoisolve tukuja kwako hautatusaidia, cause wherever we live, venye tunaishi ukuangi ama ni aje babe?
Eh, ni ukweli, it's true.
Yeah.
Sasa hapa mlikuwa mmekuja.
Okay, alikuwa amenileta tununue gari kwa sababu gari yangu ni ndogo. I was complaining actually kwa sababu gari yake ni kubwa. Also me, I need a big car.
Sasa kwa hiyo mzee, si akwambie tu asante. Juu si watu wote. Mwambie tu hata ukimhug.
Anasemaga tu, sweetheart,
Thank you, thank you.
Unajua saa
Thank
anasemaga kila time.
hizi hii Januari saa hii mtu mzee kukupeleka akuchukulie gari na hii inaitwaje?
you, babe. Si rahisi. I know. Na hiyo uchumi.
Na hii uchumi na watoto saa hizi wanaenda shule huenda.
Eh.
Ndugu yangu, kuja tu tuongee naye kidogo. Juu pia wewe hata kama tukuhitaji sana utaambia tu watu unaitwa nani na wewe ni nani hata kama umetupea muda kidogo.
Yeah.
Tumia tu kama mic before nimalizane na hao.
Mimi naitwa Tyson from Tuti Motors. Hapa tuna deal na magari different. Yeah.
Hivyo tu. Mnapatikana wapi kama mtu maybe ametaka gari uende?
Actually tunapatikana, tuko na Kiambu Road na tuko Dhome.
Okay bro, mimi nimeshukuru. Kama utataka nitakuwekea kitu kwa hii video nitakuwekea after nimemalizana na wao. Sijui kama sasa unatupea space kidogo tusikize venye watatucha nini. Okay, madam, umesema changamoto zenye umepitia, baba naye akasema una have kuwa patient.
Eh. Eh, unakuwa patient.
Unakuwa mtulivu, unaacha mambo mingi.
Eh.
Tuseme tu kwa hizi changamoto, kuna point ulianza ukasema that una have kuachana na simu ya bwana yako.
Okay, eh.
Wewe huwa umeifuatilia simu yake?
Eh, kuna time nilikuwa nafuatilia, unajua sasa huwezi kosa kuwa nosy, lazima uangalie kenye inaendelea, but nikajiona ni mimi ndo nitajipe pressure bure, juu most of them walikuwaga ma colleagues wake, of which sikuwa na understand ni ma colleagues wake. Unaona sana kuja namleta juu nini nini, tunakosana tu bure. So I think the best thing ni kukua tu true, to trustiane.
Oh, sasa siku hizi ushikangi simu yake ama hata kama unashika ni hujaishika?
Eh. Ah, ah, siwezi shika. Ah, ah, sitaki kunini kukufa mapema. Niliacha, muulize ako hapa.
Hata naweza muachia na kanga naye.
Niliacha.
Ah, wewe, Mr. Umesema sio Mr. Tembo. Tembo. Kidogo wenyewe wanasemanga tembo ni kuua.
Tembo?
Tembo ni kama inaua kuua.
Tembo ni ndovu.
Tembo ni ndogo. Mr. Tembo, umaishika unashikanga simu ya madam umaishika?
Yes. No. No.
Hujai.
Hata ikae pale, hata ilie sinanga shughuli kwa sisi yangu.
Mbona huwezi shika?
Hata si moja, hata si mbili, hata zangu si mbili. Lakini tuna trust each other.
You trust each other.
Anajua wakati ananihitaji niko pale, ako pale. So, yeah.
Hey, you trust each other.
Eh.
Unajaribu kusema that between the two of you huwezi kuwa na cheating mzee. Hapo kwa trust.
Ah.
Yaani unajua kenye mnaongea kinazaa swali lingine. Hapo kwa trust sasa.
About that sasa namtrust.
Unamtrust kabisa?
So hiyo mambo ya kufikiria anaweza ni cheat, we don't think about it. Because the more you think about it, ndio itakuletea issue.
Yeah.
Na the chenye unatafutanga ndio unapatanga.
Ndio unapatanga.
Unaweza pata kitu ambayo kuwa unafikiria na ikuwa venye ulikuwa unafikiria, so unajipata kwa situation nyingine ambayo kufaa kuwa, of which si venye unaifikiria. So tuka decide ni yako kaa nazo, ni zangu zikae kwangu.
Unaifikiria.
Hata ikilia pale, hata nikiwa mbafu, hata niache kwa nyumba mali nimeacha, inakaa tu, hata zake, hata sijaitamani, hata sijaitamani.
Inakaa tu. Sasa ushikangi call ya mtu mwingine ikiitisha. Wewe umei?
Ah, ah.
Hakuna, si ndio?
Eh.
Aya. Mimi niko na maswali tu kidogo. Saa hizi nikakwambia maybe ushike simu yake. Unaweza tamani kuishika?
Hapana, mbona?
Sasa hiyo ni maswali gani? Hiyo sasa ni ya upuzi wewe.
Imagine I can't.
Huwezi shika.
Ah, siwezi.
Si ni mtu wako, mbona huwezi shika?
Ah, ah. Nishike nikifanya nini?
Sini shika babe.
Siku kushika shika.
Okay, kushika hivi naeza mshikia, but siwezi ingia kwa matext.
Hata inaliaga namwambia nipe. Yeah.
Eh, 'cause unajua kitu yenye unatafuta kwa simu, you will definitely find it.
Sasa wewe utafutangi.
Eh, sitafutangi juu ukitafuta makosa.
Lakini umaitamani. Okay, si hii ni simu yake. Hii ni ya mzee. Umeitamani kuishika tu venye umeishika hivi tu. Wewe ishike tu jua ndio umepewa. Baki nayo.
Okay.
Baki nayo. Tulia tu nayo hivyo. Mzee, unajua hii ni mali yako.
Sinajua nawe sikana kwa sini yangu.
Na saa hizi unaona wengi wanapelekwa inaitwanga Airbnb. Si
Eh.
Eh, yes.
ni kitu kama hiyo?
Eh.
Wanapelekwa huko, unasikia mmoja
Alikatwa katwa.
Ehe.
mwingine tena alifanya aje, si ndio?
Mm.
Mzee, hauna mambo kama hiyo, si ndio?
Mm.
Hujajaribu?
Hata tufanyangi hizo, hiyo kwetu hakunanga.
Hujajaribu kupeleka mtu pale? Aya, mzee, sasa nikuulize, huyu ni madamu wako.
Hapana.
Na ni mrembo, hatuwezi sema si mrembo.
Nilichagua.
Ulichukua kitu director waonyeshe.
Mm. Nilichagua.
Lakini hakuna mtu atamtaka, tuko sure hata kama atamtaka hawata.
Yeah. Hata ukijaribu na kunyorosha hapa,
Mzee, wewe huwezi tamani kushika simu ya mpenzi wako.
hata sijawahi, hata haikuangi kwa akili.
Okay. Na sasa nikakwambia sasa ndio hii is the only chance then.
Ah, tufanyangi hizo tabia, hata tukua tumekuja hizo tabia. Tumekuja kununua gari, by the way naingia job by saa 1.
Naingia job by saa 1.
Eh.
Adam, huwezi tamani kuangalia mzee uone kama anapitanga kando ama apiti, alafu mzee wewe nao angalie.
Hapana.
Unajua unanunua gari.
Ah, hizo tabia tu.
Unaweza
Ah, hata wacha nimbaie, wacha nimbo.
mzee, unajuaje utanunua hii gari ibebe mtu mwingine?
The fact is nimpata akiwa grown up, so nimejifunza kutosheka na chenye Mungu amenipea. Mungu amenipea yeye, kama angekuwa na tamani angekuwa na wao kabla nimpate. So Mungu akaniwekea, so nilimpata na yeye akanipata. So hiyo ingine tukaachia mapepo. Yeah.
So huwezi
Hata hatuwezi, hata hatujaifanya hiyo puzi. We don't do those nonsense.
mjafanya hiyo Lakini for now unaweza tamani kuangalia just at this moment.
It's okay. Juu najua sisi wote tuko royal. So ni cheat.
Sasa wewe uko fit.
Eh, mi niko fiti. Mi najiamini.
Kama huyo amekubali kuangalia. Sasa hii ni ya mzee.
Eh, hii ndio yangu.
Sasa usiangalie kwanza.
Sawa.
Si wewe umekubali?
Eh.
Wewe uko sawa. Mzee unaweza kubali Mr. Tembo.
Sasa yote imetoka wapi?
Kuangalia tu haina ubaya.
Yeah, for what? Yeah, kwa sababu unaonekana kama umeanza kuingia mambo yenye haikuhusu.
Babe, acha angalia tu to save time.
Yeah.
Yeah, we save time.
No, no, what we can do here, what we can do here, I don't cheated, you know that, eh?
Eh. Kwani unaogopa babe na uchitingi?
Gari imemaliziwa kuoshwa. We, wapi mtu wa kuuza magari?
Mbona anakataa?
By the way, ulisema
Mbona anakataa?
Hata ndio nashindwa.
no, this are nonsense, eh?
Me I know that I'm clean.
Na ningefikiria mnakuja sasa hiyo pusi, hata ningekuwa nimeenda kitambo.
Naona fanya hivi.
Yeah.
Iwezi umekubali.
No.
Mzee fanya hivi, shika simu yake.
Yeah, hii ni yangu.
Hii ni yako. Shika simu yake.
Mtu anakanga na yake, wacha kutuambia tutaishi kwetu. Mtu anakanga na yake.
Ai, mbona unakataa?
Hiyo ni yake. Na hii ni yangu, na hivyo ndivyo tumeishi.
Hii ni ya nani? Na mnatumia simu za nguvu.
Basi let's do this.
Eh.
Tuanze na yangu alafu uchukue
Motorola.
Babe,
yake.
Sasa fanya hivi.
mpe simu yake.
Mpe simu yake.
Mpe simu yake. Ni mimi najua venye nilinunua. Hivyo ndivyo tunaishi sasa.
Mzee,
Na we respect each other.
mzee yuko respect, naweza kubali, sina ubaya.
Yeah.
Lakini kama yeye amekubali na anakupenda, si amekubali tupitie kidogo.
Sasa tunaongelelea nini? Wajua mapenzi yetu na yeye naona kama kuna kitu ama una, by the way, mtu alitoka wapi for real? Nyinyi mmetoka wapi TV? Kwa sababu anakuja mahali ingine hata sielewi.
Ha. Fanya hivi madam, ongea naye. Ukiona anajaribu kuficha ficha hivi,
Babe, ama unajua mnajuana mna mambo yenu.
ongea naye.
Imagine I don't know them. So wamekuja tu, they have just
So can we really
Okay.
come.
go? Can we go?
Sisi huwa tunaangalia if people are loyal. Unaona by the saa hizi huku nje mambo.
No, we are loyal. Unless kuna mambo nataka kuleta, babe, we can go. By the way, we can go. Hata hiyo gari si lazima, si uko na yenye unatumia, unaweza itumia tumia. We can go, leave this.
Unajuaje mzee?
Ah.
Unajuaje nimekuja kukuonyesha the only way that ile siku mmenunua gari mkuje muaminiane that mnapendana, si ndio?
Eh.
Angalia gari ni kubwa. Director waonyeshe gari. Waonyeshe sasa hiyo ndio tembo. By the way ni tembo.
Yeah.
Za tembo, unajua tembo? Hii ni tembo manze. Umeiona? So mzee, tungepitia teketeke kuliko ununue gari bebe mtu mwingine.
Na yeye najua hawezi beba.
Haiwezi beba mtu mwingine.
Anabebanga watoto, ako na msichana wa kazi.
Maybe wewe ubebe mtu mwingine.
Wajua yangu sasa tuko watu wengi kazini. So hatufuatanangi mahali anafanya kazi huko, kuna ladies, kuna wanaume.
Sasa wewe kama wewe umenipea yako, si uongee na yeye. Ongea na yeye alete yake.
No, hii issue zingine hapa tunaongea hazina msaada.
Tutakuwa tumemaliza.
I don't know, I don't see the reason.
Ah, peana tu tuangaliliwe then tuende.
Ongea tu na yeye.
Si uko royal na nakujua.
Babe. Babe.
Tumekaa 6 years hatuwezi westiana.
Na sasa ndio na shida, what are we talking about here?
Umekuwa tu royal.
Mmekaa na yeye for 6 years?
Yes, six and a half.
Mkikuwa mmekaa hivi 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 ama?
Yeah.
Eh, tumekaa six and a half.
Yeah.
Tuko na watu wawili na yeye.
So hii maneno mnaleta hapa sijui ni ya nini.
Mnaishi pamoja for that 6 years ama kuna, yani mnaishi tu pamoja ama
Oh, unajua sasa anafanyanga mostly kazi majuu, anaendanga abroad. So, anaweza kaa mwezi huku, then aende.
Anaenda, oh.
That one month anakujanga vacation, then anarudi job.
Anaenda. Oh.
Na hii maswali ni ya nini yote shuari? Because I don't understand.
Imagine Mr.
Are you investigating our family or ma?
Tembo. Tunataka msaidie ya, kama sisi sasa. Kuna mtu anawatch pale nje hii age yetu akisikiza watu wa, kuna maneno inaweza mfunza mbili tatu.
Yeah.
That is what we are doing to do. Sasa madam amenipea simu. Why don't you just to
No, if you're interested na simu yake, naweza hiyo ni yake. Yeah, but this my ndio maana inaitangwa cell phone. Huku nipata na ile This is my cell phone.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Suzy.
Suzy, siongee na yeye. Unajuaje huko?
This is my cell phone, eh?
Unajuaje huko majua na kuanga?
This is my cell phone.
Aki babe, mpe tu. Itachukua tu dakika chache.
Babe, tuache hii maneno, eh?
See, I know you. Kwani kuna kitu unanificha?
Ah, sio kuficha. Sasa hii ni upuzi wako nayo mimi. I don't do nonsense, eh?
Ah, peana tu babe. Ni dakika tu kidogo.
Ikianza hii upuzi hata nitakuacha hapo utanipata home.
Ah, babe uniache aje huku na tumekaa na wewe.
So let's go. Hebu kwanza mpe simu yake tuende kwa sini upuzi mumeanza.
Ah, mbona unakasirika? So you are hiding something?
For what? Si unashidanga nayo.
Ah, peana simu.
Nikija kwa nyumba naizimanga.
Ah, ona nishapeana yangu.
Naizimanga.
Ah, uzimangi, hujaipigiwa na anyone but sikutrust.
Hadi hizo zingine nazimanga. Nashinda ni nini?
Ah, peana tu simu angalie.
So sasa hiyo upuzi hatutafanya because I don't do this.
Ah, peana tu, peana tu. Si ni dakika kidogo?
Simu.
Dakika 10 tu. Hata yeye ndiye ana waste time.
Eh, dakika 10 tu, peana.
Ukweli, ingekuwa ashanipea simu.
Then hiyo upuzi yote itasaidia na nini?
Okay, mi kitu, okay, kitu ya kwanza, okay, itasaidia pale, itasaidia, sio hivyo, siendi kwa M-Pesa mimi.
Ya unasaidika na nini ukichukua simu yangu? Ama unataka kujua inaingia pesa ngapi kwa M-Pesa? Shida yako ni nini?
Babe, peana, acha kuwa mkali.
Mimi sijui pin yako. Naomba tu. Na siingii kwa M-Pesa.
Take it easy. Ndio to save time ndio tuchukue gari tuende.
Hata nimeanza kufikiria kitu kingine sasa, ingali sasa mmeanza kuharibu kichwa wangu.
Guy, nini babe?
Mzee, una ukikataa atakushuku. Lakini kama unajua uko sawa, si ulete tu simu.
Eh, what are you hiding?
Ukikataa hivi utaenda akisema mbona alikataa?
Me, I trust you.
Mbona alikataa?
Simu tu.
Simu tu, imagine.
Peana tu babe, peana.
Simu tu.
Na hii ni upuzi mnafanya.
Dakika 10. Aki usikae sana.
Simu tu. Sikai sana.
Lakini hii ni nonsense, eh?
Umesema hii simu haziwezi patikana na makosa.
Hii ni nonsense.
Juu hatutaki tufunze watoto hapa nje vitu mbaya, hazina makosa.
Mi yangu iko clean.
Mzae uko sure haiko, iko clean.
Wewe kama unaangalia angalia angalia dakika moja.
Msema ukweli yako hapa na mimi okay.
Na hiyo simu nimekupea only for 2 seconds, eh?
Nitashukuru for 2 seconds.
Ikichukua naichukua.
Mimi husema hivi, nitakupea hii kitu, ishike. Wewe nitakupea hii kitu. Ishike. Ishike. So kitu mimi ningependa tu kuongea, juu msema ukweli yako hapa, unaweza sema haucheat kumbe una cheat, anaweza sema hacheat kumbe ana cheat. So kitu niko tu ningependa kuwaomba. Yani umwambie tu maneno matamu. Mbona ulimchoose? Mbona unakaa naye? Yani maneno tu yenye unaweza mwambia. At the same time mzee, unaweza tu mwambie ukimuita babe. Iko hivi, mbona nilikuchoose, iko hivyo, iko hivi na zile nimekutoa.
Hiyo yote anajua.
Mwambie tu mbele ya kamera, Wakenya wajue.
Sasa tumekuja mapenzi na kamera inakujia wapi?
Utaanza. Wacha huyo aanze. Mwambie mimi nikiwa sitaki kusikia. Nimehepa.
It's okay. Thank you for giving me this opportunity. Me babe, mi nilikupenda juu we ni very hardworking. That's what I like about you. Na we ni very responsible. Hizo miaka 6 tumekaa na wewe, you have been responsible to my kids, to me. Sijai lack anything. So ndio maana nakupenda.
Pia mimi nakupenda na unajua nakupenda hata nisipokuambia.
I know, I know, I know.
Nilikuchagua kwa wengi, hata makolo wako anusanga nini nipata kwako, naambia chenye nipata kwako hawezi jua. So I love you so much.
Thank you, babe. Thank you.
Na sasa muhimu sana kunipe chance tu naitwa baba mtoto. Tunazalia tu katoto karebo. I love you so much. Na nitaishi kukupenda ni.
Thank you.
Na ndio maana nimekuja nikubaie ile because I love you so much.
Thank you. Wow, I really appreciate. I really appreciate.
Man.
Oh.
Na hao watu ni
So, lakini unachukua 10 minutes peke yake alafu tuende.
yeah, but
Nikimaliza mnaniita. Nimemaliza.
Eh,
yeah, hata tunataka kwenda, masaa imeisha.
Wacha nisimame hapa mbio mbio kama masaa imeisha. Pia mimi sina. Sasa ulisema mzee uko sawa. Huyu wetu pia akasema ako sawa.
niko sawa.
Baki tuna hiyo. So hizi tunachanganyanga. Mi hupenda kuchanganya, nianze na gani? Nianze na gani?
I think unaweza anza na yangu.
Wewe.
Anza tu.
Na wewe.
Anza na yote tu.
Huyu ashasema ni yake na ladies first na tena ni yake iko juu. Ndio hii. Nilikuwa nimeishika vibaya. Hii simu ni kali. Sasa tutuunlockia. Tupitie pitie tu tuwekee ka password. Tuangalie hii ya mzee.
Kwani mnaangalia nini?
Hii ya mzee nitaweka huku. Ah, mzee tunapitianga tu mahali kidogo kidogo tu. Acha nikuonyeshe kwenye tutaanza. Director nasumbuliwa hapa. Sijui wacha tu nasumbuliwa lakini Tunaanzanga hapa hivi. Kitu ya kwanza tunaangalianga watu wenye anapigia sana, si ndio? Tunaangalianga tu watu wenye wanapigiwa pigiwa. Ni ya huyu sasa, tumeanza na huyu. Kwanza umemsave nani?
Mi nimemsave nini Darling Sky.
Darling Sky, yani to the sky. Ati huu mwaka lazima
Tuta fly to the skies.
mtafo lazima mtaitwa boss.
Amefly fly.
Hata pia mimi nataka huu mwaka ni tutaanza na direct calls hapa hivi. Kuko wapi? Mimi sijaona watu wengi hapa. Hebu unaangaliangaje dials? Hii simu ni
Ndo hizo, ndo hizi hapa. Ndo hizi.
Hata hujapigia watu wengi, si ndio?
Eh.
Nimeona umemsave. Darling Sky. Ala amekusave Darling Sky.
Najua hivyo.
Na malavu emoji hapa ni venye haiwezi. Ameweka fonts ndogo sana, haziwezi onekana huko. Fonts ni ndogo kabisa. Nimeona kuna Tony. Tony ni nani?
Tony ni my brother.
Your brother.
Eh.
Kama Tony your brother, kuna daddy. Acha make calls mingi. Unaweza tu angalia, ni hizo tu zenye mimi naona.
Najua.
Hapo tumetoka. Sasa unaona mambo hakuna kitu mbaya pale.
Eh.
Mbona ulikuwa una tuko kwa direct messages. Kuna Tony, kuna M-Pesa. Kuna yako, kuna Tony, kuna M-Pesa. Na kuna hii inajiitanga, sitaisema ni gani juu sitaki ku advertise watu hapo. Kuna Safaricom. Alafu kuna mtu hapa anajiita Wambua. Amemwambia baby utakaa saa ngapi? Amemuuliza
Hai. Serious lady?
Wambua, Wambua.
Wambo, Wambua.
Ameuliza baby utakaa saa ngapi? Hapa.
Hai. Hapana. Babe, Wambua ni nani?
Oh, huyo ni mwenye nilikuambia tulimeet naye job, then
Huyo amekuita babe.
Akakuita babe.
no, akachukua namba yangu, then akanitext tu venye wanaume wamezoea tu kutext wasee.
Eh. Sasa unangotea nini?
Mzee, hajamuita babe. Yaani kumbe mzee uko na wivu hivyo.
Oh, ningeshindwa.
Mzee ako na wivu mbaya, ungekula kofi wewe.
Nilikuwa nimestuka.
Ungekula kofi ingine hujaiona. Huyu madamu wako, imagine hakuna mahali ameweka password. Tuko kwa WhatsApp. Naona tu jina yako hapa kwa WhatsApp.
Hata nimempin actually.
Haifuti. Sinaona tu yeye ndio wa kwanza.
Najua sasa zake hazinanga mambo mengi. Zetu ni za kazi, ziko na watu wengi eh.
Sioni kitu hapa. Kuna watu tu hapa, kuna high seas. Huu mwaka ulisema huwezi nitembelea hadi hata tukunywe chai. Akakwambia sizi hapana, ni ile niko busy kiasi kutafutia watoto waende shule. Nitakaa tu. Jaribu unitembelee before juu unajua mzee anakuja by next week. Oh, mzee hakukua.
Oh, yeah, kuwa si nilikwambia na traveling.
Oh, sawa, okay. Anakuja by next week.
Mm.
Hope kuna mazuri. Akakuuliza hivyo ukamwambia lazima hawezi kosa si.
Sasa hiyo yote ni ya nini shughuli kwa sielewi. What are we doing here?
Tunaangalianga vitu ndogo ndogo tu mzee.
Ehe.
Kuna text zako sitasoma, hakuna haja nisome zako. Kuna watu hapa hivi tu, kuna Mary, sioni watu wa maana hapa, kuna Mato. Thank you for conducting me. Mzee sioni kitu ya maana hapa. Huyu mtu ni kama anakupenda. But goja.
Najua hiyo nasema.
Kuna jamaa anajiita Brighton. Brighton ni nani?
Dayton.
Brighton, Brighton, Bright Benton.
Brighton. Oh, Brighton ni my colleague. Tunafanyanga naye job eh.
Wa colleague. Mnafanya naye kazi.
Eh.
Brighton, Brighton, niaje morning. Niko poa sana. Uliamua hutainiongelesha tena. Wewe ukamwambia si lazima nikuongeleshe juu unajua kenye ulifanya. Kwani alikufanyia nini?
Okay, nilikuwa nimempe do fulani then akakosa kurudisha.
Brighton, juu unajua kenye ulifanya.
Eh.
Wewe ukamwambia unajua kenye, kwani nilifanya nini? Si tulikuwa tunaongea tu poa. Alafu ukafika mahali of a sudden ukaninyamazia. Wewe ukamwambia sitaki story mob. Wewe jua kenye ulifanya na sasa sitaki mtu kunisumbua. Akakwambia okay, nitatafuta siku tupatane tuongee juu pia mimi sitaki unichukie bure. Wewe ukamwambia it's okay, ukipata time tutaongea. Sijaona text zingine.
Iko sawa?
Uko sawa?
Mm?
Angalia kwenye unataka mzee. Hata kama ulisema uwezi, usiseme nimemubeba.
Hapana, hapana, siangali yangu.
Hiyo nilikataa.
Tuko kwa simu ya mzae sasa.
Ni nini?
Yaani kuna yaani umewekwa DP, umewekwa DP, unashtuka nini?
Ni nini? Oh.
Umewekwa DP. Na mumeanza Valentine mapema.
Lazima.
Mmeanza Valentine mpaka mmemweka na nguo ya red. Hiyo si DP inaitwanga aje profile, inaitwa profile picture.
Profile picture.
PD.
Wallpaper hiyo sasa.
Ah, si profile.
Unajua DP, DP na wallpaper.
Hiyo ukate.
Mademu ndo mnajua hizi vitu. Sasa hiyo tuangalie, usidelete kitu. Unasikia ameshika hivi ameka delete. Ndio hiyo sasa. Tunaanza na direct calls. Direct calls. Kuna umemsave nani?
Sweetheart.
Umesave tu sweetheart. Sweetheart Sky.
Darling Sky.
Darling Sky, eh. Darling Sky. Hapa kuna sweetheart. Baadaye amekusave sweetheart na love za emoji.
Oh.
Sitasoma hizo. Kuna mwingine hapa hivi, kuna Maina, kuna Wambua, kuna Kidonga. Karibu niseme kito.
Hiyo
Kuna
hiyo iko na nimekwambia hiyo unaweza pata mambo mengi mpaka saa jomu zimechanganyika huko.
mzaa hiyo okay?
Ya tena sana.
Kuna Mama Gifti. Mama Gifti mnaulizana na yeye
Ni mambo tu ya kijob tu na biashara.
mambo ya biashara. Alisema yeye ni mwana biashara. Usishtuke, hakuna kitu ya maana hapa. Okay. Sioni kitu ya maana hapa. Acha tuingie kwa messages.
Hizo hata kushinda ukiingia tutapoteza masaa mingi hapa.
Tunaenda. Tunaenda tu tumebakisha tu messages alafu.
Hapa tutaanza kupoteza masaa. Tumepoteza already, babe. Can we really go?
Okay, we are going. Acha tu amalizie tu.
Wacha Okay, hapa tuko kwa direct messages.
No, can we go please? Ehe.
Zima torch, imewaka torch.
Oh, tuko kwa direct messages. Oh, tuko kwa direct messages na kuna mtu anajiita, kuna mama Gifti bado. Direct messages. Hi morning. Mama Gifti sasa ukamwambia morning too. Mbona unapenda kunipigia simu? Sasa wewe ukamuuliza. Akakwambia nakupigia sababu, nataka tusome tu na wewe. Nakupigia kwa sababu hutaki kunipigia simu. Kila saa unaniambia uko busy.
Kwa zinakuanga busy.
Kila saa unaniambia uko busy. Wewe ukamwambia basi nikimaliza kenye nafanya nitakucall.
Na sijamaliza bado.
Hujamaliza bado.
Bado.
Ukimaliza utamcall. Sasa Mama Gifti ni nani?
Ni rafiki tu.
Ni rafiki tu. Sawa, tuendelee kuangalia. Ukimwambia nikimaliza kufanya nitakucall. Akakwambia na mimi nataka unicall. Juu sitaki kukue kubaya. Kwani mnaulizana na Mama Gifti?
Ni mambo ya kitambo hiyo, achana nayo. Hiyo tusaidie hapa.
So umemwona amepatikana kwa direct kwa calls na baada amepatikana kwa nini kwa
Ah. Hebu angalia ni ya lini.
Hii ni mambo ya kitambo by the way, ni
wacha
Ni ya
mambo ya kitambo.
tuangalie.
lini?
Sasa hii tunafanya hapa tusaidiani.
Wacha tufanye hivi. Wacha tuangalie tu WhatsApp.
Ah.
Hii tunafanya hapa tusaidiani wewe sasa umeanza upusi nyenye sitakangi.
Hapa kuna zimeisha hivyo. Zimeisha hivyo.
Oh, zimesha.
Tuangalie WhatsApp. Tuwekee tu kapini kidogo tu.
Hapana, WhatsApp achana nayo.
Tuwekee tu password, mwambie tu aweke kidogo.
Wachana na WhatsApp.
Tuchoree tu aka pattern bwana kidogo tu.
Ah, eke tu password ndio tuone.
Na hii ni upusi.
Hata
Lete tu nitakupea tu.
weka tu.
We, hebu tuende. We, hebu nipe simu yangu.
Twende.
Ah, acha tumalizie. Simu
Babe.
Weka tu weke tu aka ka pattern
yangu
We.
kidogo.
imeangalia na ukaona niko clean. Even I have to confirm yours also.
Weka tu ka pattern tu kidogo.
Hii ndio upusi ulikuwa unaniambia tukuja tufanye huku.
Ah, ah.
Weka tu ka pattern hapa tu.
Na tulikuwa tunakujia nini huku?
Tulikuwa tunakujia gari.
Na mbona ukataa tununue gari huko chini by the way, na kuna gari kama hizi huko?
Kwa sababu hapa hivyo wanauzanga cheap, si expensive na ni poa.
Okay, cheki, mwambie achore. Tumebakisha dakika 3. Mwambie tu achore hii. Hii ni ya mwisho, hakuna kitu kingine. Yeah, si ungefanya tu hivyo.
Ehe.
Hapa hivi we ni wa kwanza. Nimekuona amekusave wa kwanza that. Alafu kuna Wambua, kuna zenu siwezi soma. Wacha niandike tu babe. Babe imetokea kwako na bado imetokea kwa Mama Gifti.
Ai ai ai. Sasa hii ni upuzi gani?
Alafu wacha tuangalie Mama Gifti ni nani. Tuangalie tu Mama Gifti, tuachane na yenu. Hapa hivi sasa sikiza. Mbona unani blue tick? Nikikupigia simu hutaki kushika.
Nani ndo ameuliza?
Unaniambia uko busy. Mama Gifti sasa. Huyu akamwambia, si uache kunisumbua.
Oh.
Angalia akamwambia, hey, bro nisome ama nisisome?
Hata kushinda ukisoma haina maana. Hii ni upuzi mtupu.
Sikiza one.
Hii ni mambo ya kitambo.
Amemwambia hivi, hautaki Kutuma pesa. Kwanza watoto hakuna kitu uliwabuyia Christmas.
Watoto, kwani babe uko na watoto?
Yeah. Hujabuyia watoto Christmas.
Wewe hiyo ni upuzi, wachana huyu.
Saa hizi Januari imefika, watoto wana have kwenda shule.
Hebu hii simu kwanza wewe.
Nikikupigia simu, si wacha nisome.
Hebu hii simu yangu wewe.
Nikikupigia simu unashinda tu ukisema
Hebu simu yangu wewe.
Babe, kwani uko na watoto na uniambiangi?
Sasa unasema jua nini kwanza? Hebu we.
Au uniambiangi uko na watoto?
Ngoja kwanza.
Hujai niambia uko na watoto?
Mnaongea jua nini hapa unajua?
Hapana.
sikiza venye amesema watoto wana have kwenda shule na
Watoto wa gani?
Sasa hii
Huyu mama
wewe
ni nini?
Gift ndio nani?
nikikupigia simu hutaki kushika.
Hii ni mambo ya kitambo sana.
Huyu
Sasa tunaongea
Na ndio maana huko unataka simu yako ishikwe.
sasa kwani simu hii ni mambo ya upuzi baby ya kitambo.
haya.
Nikwambie ni upuzi.
Hapana, sio upuzi. Mama Gift ni nani?
Nikwambie ni ya kitambo.
Mama Gift ni nani?
Hii ni ya kitambo.
Sikia venye amesema
Na wewe ni nini
Mama Gift ni nani?
jua
bado unaendelea kusoma shule?
Hapana.
Unafanya nini?
Gift ana have kuingia form 1.
Hebu hii simu yangu.
Gift ana have kuingia form 1. Hata hakuna kitu umeprovide. Kazi yako ni kuishi nje.
Wajua simu nikamwachia na yeye.
So uko na watoto na uniambiangi?
Bibi ni mambo ya kitambo kabla tujuane.
Gift ni nani? Gift ni
Tangu last
Hao ni watoto wa
nani?
anasema
kitambo kabla tujuane.
Gift ni nani?
Hao ni watu wa kitambo
angalia venye
Hapana, hakuna.
kabla
anakuambia
Ni za lini?
tujuane.
last month yote, last ndio hizi sasa.
Niangalilie hizo text. Niangalilie hizo text.
Last month yote sikukuona ukiniambia mmeenda trip.
Hii ni upuzi tupu.
Trip gani mnaenda mwezi mzima? Wewe alikwambia si ndio hizi hapa.
Acha nione hizo message. Even I don't trust you. Aki babe.
Leteni hii simu yangu, hii ni upuzi mtupu mnafanya
Aki babe
Uko na familia?
hapa.
unafanya?
Sema tu.
Sasa familia nini?
Sasa mama Gift ni nani?
Si ndiye mke wangu?
Babe, huwezi niwestia hizo
Hiyo ilikuwa ya kitambo.
Nikuulize.
6 years. Huwezi niwestia hizo miaka zote 6.
Hiyo ni ya kitambo.
Hiyo si poa.
Hiyo ni ya kitambo. Baby, sasa
Kitambo lini hizi message ni za nini? Hebu niangalie hizo message ni za lini.
Hizi message, si message ni za Januari.
mnanichokesha.
Si amesema aje?
So ulikuwa utume nguo za Christmas.
Sikiza, za Christmas lakini hakununua. Sasa hizi
Ndisabata tulikuwa na wewe.
unaona ndio anamwambia hivi watoto wanaenda shule.
Nilitravel lini shwari?
Tulikuwa na wewe lakini 25th jioni ulienda.
Na nikatravel.
Umeona?
Alienda 25th jioni.
Si unasikia akisema Gift ana have kuingia shule by January. By next week. Sasa I think ni this week. Sasa juu alituma last week.
So Gift ni wako.
Maybe ni mambo ya kitambo na tuache upuzi.
Hapana, si ya mambo ya kitambo, ni ya Disemba.
Lakini mwambie tu ukweli, uko na watoto.
Niambie tu kweli.
Hii ni mambo ya kitambo. Huu ni mke wa kitambo na hiyo iliisha kitambo.
Tuambie uko na Gift ni wako ama si wako.
Babe, hii ni mambo ya kitambo.
Haikuisha. Hapana, hapana, si ya kitambo.
Lakini nyinyi mumesema alisema hananga watoto, si ndio?
Kitambo wapi na ni Disemba?
Si amesema huyo ndo bibi yake.
Hiyo hatukulizana hiyo maneno na huyu ndiye bibi yangu.
Sasa hauna mke mwingine nje.
Hapana, huu mama ni mgani?
Hiyo alikuwa wa kitambo.
Wewe unajua kaa ako na bibi mwingine?
Mi sijui na sijai mshuku in anything. Sasa hizi mambo za nimekuja kusikia hapa, huyu Gift ndio nani?
Na sasa shida iko wapi? Sasa unaniuliza nini hata wewe? Swali unaniuliza nini?
Huyu Gift ndio nani?
Hiyo ni vitu ya kitambo na tuache kurudi mambo ya kitambo iliisha.
Okay, let's do this. Let's call her. Acha tumpigie, tumpigie tu confirm.
Tufanye nini? Mupigia mumwambia nini?
Tu confirm, lazima tu confirm.
Mkonfirm nini? Sasa hiyo ni ujinga we.
Leo ni leo.
Hiyo pusi mko nayo hapa.
Lazima tu confirm.
We.
Lazima tu confirm.
Kama hii ndio pusi mna
Lazima tu confirm.
Si useme
umeanza upusi eh?
Lazima tu confirm.
tu ukweli. Sema ukweli mzee.
Hii ni mambo ya kitambo bana.
Imagine kuwestiwa 6 years.
Hii ilikuwa mambo ya kitambo. Huu ni mke wangu wa kitambo na hiyo iliisha.
Hapana. Hiyo si poa.
Si iliisha.
Hapana. Gift ni nani?
Si useme tu mama Gift ni nani?
Yesu.
Gift ni kama ni
Huyo alikuwa bibi yangu ya kitambo na hiyo ikaisha.
ngoja kumaanisha uko na mtoto.
Oh, alikuwa bibi yako na mimi hujaniambia uko na bibi.
Ya kitambo.
Mimi hujaniambia uko na bibi.
Sina, alikuwa bibi yangu ya kitambo.
So Gift ni mtoto wako?
Wa kitambo, wa bibi wa kitambo na tukaachana.
Oh, so ni mtoto wako umeitikia?
Sasa wanauliza maswali ya ujinga hapa, hata umeanza ujinga.
Hakuna.
Hii ndio ujinga mlikuwa mnanitia hapa.
Mnaongeanga na yeye, mnaongeanga na let's call her, let's call her.
Niongee nini? Wewe na wewe.
Acha tumcall.
Eh?
Sasa mzee shida iko wapi?
Wewe umekuja kuleta nini hapa?
Mzee shida iko wapi?
Tulikuja kununua gari hapa, kuna hata ujinga gani hapa wewe? Eh?
Tulisikizana.
Eh?
Tulisikizana tuongee.
Tukasikizana nini?
Hapana, achana na yeye, achana na yeye, muache, muache, muache.
Wewe. Tulikuja kununua.
Tumesikizana tuongee mzee.
Mimi utanipiga, muache.
Si tumesikizana tuongee.
Unampigia nini na amekuja kunisaidia?
Hii ni upuzi mko nayo hapa na mimi sitakangi.
Mimi sikuwa najua kama uko na mtoto, amekuja kunisaidia.
Amekuja kukusaidia.
Hujaijua ako na mtoto.
Kwani ulinipata nikiwa virgin?
Sijaijua, sasa si ndio amesema ako na mtoto.
Ulinipata nikiwa wewe, nilikuuza kitambo.
Ningejua aje wewe ni virgin?
Nilikupata kitambo wewe.
6 years.
Nilifika mimi ni virgin.
Na mbona unamdanganya?
Sasa Gift unafikia kwa na
Swali, mbona unamdanganya?
Si ungeniambia uko na mtoto?
miaka ngapi? Unajua uko na ujinga, Gift unafikia kwa na miaka ngapi?
Si ujinga, tumpigie, tumpigie, tumpigie.
Gift yako na 16 years. Mpigie mtoto wangu mwambie nini?
Tumpigie.
Hebu chukua namba.
Si mtoto wako.
Mchukue namba ya nini? Kupigia. Leo umeanza ujinga.
Lazima tumcall.
Hata nitakulima makofi kwanza sasa. Sasa hii ni kupiga nini?
Hello, mambo.
Wewe. Wewe unapiga na simu yangu, unafanya nini na simu yangu?
Hello.
Nipe hii.
Unafanya nini na simu yangu?
Mimi utanipiga, si unipige saa hii uone, nipige.
Sasa nini baya na wewe?
Hebu kwanza chukua hii simu yako.
Thank you. Enda.
Nipige, tupigane.
Sasa tunapigana na wewe nini? Na hiyo pusi hata wewe ndio umelete hapa.
Niende wapi? Kwa sababu umejua ukweli, hakuna.
Baby achana na mimi.
Mbona uni waste? Mbona uni waste?
Sasa unataka tu nikugonge.
Mbona uni waste? Nigonge.
Baby shwari.
Nigonge. You can't waste me. Hizo ni miaka 6 zenye umeniwastia, ningekuwa na mtu mwingine.
Nikuongee nini? Babe, babe, wacha.
Niache, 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 niache.
Babe, wacha hiyo pusi yote. Babe. Sasa hii ni nini?
Bro, ongelesha bibi yako.
Wewe.
Hii ni busi gani unafanya?
Enda uongeleshe na bibi yako.
Eh?
Enda, ataenda bro.
We. Sasa unafanya nini?
Enda ongelesha bibi yako. Si umfuate.
Unafanya nini wewe?
Lakini mbona wewe nao unamdanganya?
Unaenda wapi? Unaenda wapi wewe?
Hebu tuende kumuongelesha.
Sieti. Wewe unaenda wapi? Ngoja. Sasa unaona ile mambo umeleta hapa.
Mimi sina ubaya mzee.
Yeah, huwezi niwestia 6 years. Ah, huwezi niwestia 6 years for sure.
Sasa babe achana. Baby achana hii mambo shwari.
Hapana, si hata nina mimi hujaniambia uko na mtoto.
Achana hii mambo.
Gift ni nani?
Bibi si nikwambia ni mtoto wangu shwari.
Ah, Gift ni nani?
Na wewe toa ujinga hapa.
Bro, ndatoka.
Hii mambo yote ni wewe umefanya.
Si ujinga, amenisaidia, by the way amenisaidia.
Hii buzi yote ni ya nini? Shwari.
Amenisaidia, si upuzi.
Sasa unaenda wapi?
Babe.
Nataka gari.
Unaenda wapi? Si twende gari kwa car wash.
Hapana, kuna huwezi niwestia 6 years kweli kusema.
Sasa si umeacha huko handbag yako?
Shwari ni nini?
Achana nayo.
Babe, babe, tusikizane.
Ongelesha nini muelewane
Hapana, huwezi niwestia 6 years, huwezi niwestia 6 years.
Babe, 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 achana, babe, achana hii maneno.
Hapana, huwezi niwestia 6 years. Huwezi niwestia 6 years.
Achana hii maneno ani.
Hapana. Huwezi niwestia 6 years.
Baby shwari. Sasa unaenda wapi shwari?
Si muelewane tu.
Babe, si unajua nakupenda.
Hapana.
Hani, si unajua nakupenda.
Ongea tu na yeye.
Hapana.
Ongea tu na yeye.
Sasa unaenda wapi?
Kuja umuongeleshe bro. Si kuja umuongeleshe mzee. Sasa unaenda wapi?
Nenda kwa nyumba.
Simu kitu mnaweza kaa muonge.
Ah, ah, hakuna kuongea, tuongee nini na yeye?
Kuja ongee na yeye bro.
Baby unaenda wapi?
Ah, ah.
Unaenda wapi yani?
Nenda kwa nyumba.
Si mambo watu wanaongeanga.
Tafadhali tuende. Tuende tafadhali.
Watu wanaongeanga shwari.
Ah, si kuongea. Mimi hujai niambia, ungeniambia the first place, at least tungekuwa tukijua Gift ni nani.
Si ungemwambia tu kweli Gift ni nani?
Sisi tunakwambia ni wa kitambo shua, hii mambo ya kitambo na hii mambo yote ndio umelete hapa na hii ujinga mko nayo.
Hakuna kuleta. Imagine this guy amenisaidia. Ningekuwa tu kwa giza.
Sasa unaenda wapi yani?
Nenda kwa nyumba kuchukua vitu zangu.
Unaenda wapi? Baby shwari.
Hapana.
Wacha nichukue gari kawash.
Tafadhali nipeleke. Mbona unipeleki we na wewe?
Anina babe. Serious ile?
Bro, fanya hivi.
Ah, wewe usiniambie kitu. Wewe usiniambie kitu wewe kwanza wewe unanipea ujinga wewe.
Shida sasa ni nini? Shida ni nini? Sasa umeacha aende ndo waanze tena kusimamisha gari.
Wewe usinipe ujinga wewe. Wewe uko na upusi.
Sasa wewe nimekwambia vizuri muongeleshe. Nimekwambia vizuri muongeleshe bwana.
Weka.
Sasa mimi nina ubaya gani?
Wewe uko na upusi mingi sana wewe.
Ongelesha bibi yako. Lakini shida mbona unacheat?
Wewe uko na upusi. Wewe uko na ujinga mingi sana kwa siku zote wewe ndio umelete hapa. Weka pale. Hii ni upusi mko nayo nyinyi.
Sasa mimi nikakosea nini?
Upusi tupu. Mko na ujinga mingi sana nyinyi. Yaani unakuja kuchukua simu yangu, unafikiria simu zinakuanga na mambo mingi kabisa wanaume shughuli. Alafu unakuja yaani ni ukweli ya nini?
Lakini ungesema ukweli. Ungesema ukweli.
Wewe uko na ujinga kwanza wewe.
Ungesema ukweli.
Bafu wewe.
Ungesema tu ukweli.
Wewe wacha ujinga wewe.
Ungesema tu ukweli uache mambo mingi. Ungesema tu ukweli uache mambo mingi.
Ah, wewe wacha upusi wewe.
Mtu husema ukweli, ungeniambia nicheze kama mimi.
Wewe hatusaidiane. Hii upusi mko nayo si upo sio si upusi yote.
Ungesema ukweli.
Kwa hii. Eh? Takulima makofi saa hii.
Si ungesema tu ukweli.
Takulima makofi saa hii wewe. Hebu
Sawa. Kama una cheat una cheat tu.
takulima makofi saa hii wewe. Ya babu. Haya.
Sasa una cheat unaenda.
Wewe wacha ujinga. Bafu wewe.
Sasa kama ana cheat si ana cheat. Taka acha aende. Tutakutana kesho manze.